Mama yangu mwenye alinunua mpaka vitu zake. Na hiyo siku huyo mwanaume alikuja kwetu guys, mimi nakwambia nilitoa pesa zangu mpaka sister yake ananiambia my brother is broke. Kama anaenda kwenyu umpe hata 5000 aeke kwa mfuko aende ajidanganye nayo, ajidanganye, ajidanganye. Saa hii mimi nimesponsor kitu inaniuma, nimesponsor mtoto hata siongeangi na Janabi, nimemblock, nimeblock Janabi kila mahali, nimemblock guys everywhere. Na mimi niliamua tu nisomeshe Petit peke yake because that nilimpeleka mpaka private school. Mnaweza comment aje mniambie, because my heart is still good. Niwachane na huyo mtoto ama juu mimi kuadresiwa I don't. Niwachane na huyo mtoto ama niendelee tu kumsomesha? Juu mimi najaribu wachana. Yeah, niachane tu na yeye juu nilimit na huyo sister yake. Sister yake nilifaa nimpee pesa ya vitabu 2,000, pesa ya vitabu anunulie mtoto vitabu. Mi akiniona na sister yake anasema najibembeleza, sister yake anirudishie pesa. Omera, nimeachana nayo yao, nimeachana nayo. Achana iwe sio Yesu. Werigo awera go wada atemo osiepa anasema ati nikiwa na pesa niweke stima kwetu, na mimi pesa yenye pesa stima ilikuja mpaka kwa kina Janabi hivi. Mimi nilitoa pesa yangu 6000 6K nikatumia madhe, nikaambia madhe, mpaka mafundi walinipigia simu for the last time. Alafu leo unaniambia nikiwa na pesa niweke stima kwetu, na pesa yangu ndio imefanya sahi kwenyu inang'aa iko na stima. Omera, santi ya punda ni mateke.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kuja tu kwetu tu ni enjoy. We huwezi enda kwenyu. Mimi wacha niwaambie the main issue yenye nileta huku ni ya kupeleka mtoto wangu aone baba yake juu nimechoka na watu. I'm tired with this broke man. Nilikuwa tu nataka JJ nisiwahi hata nikiintroduce mtu mwingine huyu mwenye niko nao, JJ akae akijua ako na baba yake mahali. But wacheni kusema sijui nimekuja ushago sijui kudu. Mimi nichukue time, niliwaambia I can't take time. Nilisikia pia mtu ameniaddress sijui napeanga sister yake pesa. Ni ukweli ama ni uongo? Hebu mniambie, hiyo news ndio nimepata saa hii. Avoid Nyakwara Medu. Kuna mtu alisema napatia sijui sistake pesa. I am adwa block ng'ata ng'ata moluongo nying adwa block. Ni ukweli, ni ukweli. I just want to confirm. Juu hiyo news ndio imenifikia zaidi. I don't watch that fool. Siwatchangi huyo mjinga mimi nowadays. Juu nilimblock kila mahali. Kuna mtu alisema mahali ati nakuwa napatia sister yake pesa sijui niende ni. Mimi si girlfriend ya Jabilo ni wanani? Jabilo ni warecho. Thank you Alois Wamwai. I just want to confirm. Hey, abadwa block nya sianda ng'ata ng'ata muluongo nyinge. Anaingia live ananiongelelea upuzi. Okay. Mimi kitu yenye nilifanya, I just sponsor, nilisponsor huyo mtoto mdogo anaitwa Petit. Huyo ndio nilikuwa namsomeshanga mpaka na mama yake ndio tunaongeanga naye. Huyo Petit akitakanga kitu ananipigia simu. Sahi watu wanafungua shule.
Huyu ndio nimesponsor. Nimekuwa namlipianga school fee. Na kama ni hivyo unaongea hiyo ujinga, I'm not there anymore. Hata hiyo usaidizi nilikuwa nasaidia huyo mtoto sitaki, juu mi ndio nilimbuyia vitabu na sahii watu wamefunga mpaka mama yake aliniambia, mama Petit aliniambia Petit ana need vitabu za kurudi shule. So ndio maana tulinini Kisumu juu kwao na Kisumu ni karibu. Juu mimi nimesponsor Petit na nilisema nitamfunza hata kama we are not together with their family. I just sponsor that lady. But ikifika hapo unani address live na mimi nilisema nitasaidia Petit mpaka afike nini. Nimekata hiyo usaidizi. Utafute tu mtu mwingine amsaidie. I'm not there anymore. Hi the Blues. Nilikuwa na support huyo mtoto, uniform, kila kitu. Mimi namsupport. Hadi last term alichange mpaka shule mpya. Wakitaka books, huyo mama yake ndio maana nani, huyo ananipenda, huyo nani. Huyo mama Petita anaitwa nani? Lavenda. Ananipenda juu nimesponsor huyo mtoto namfanyia kila kitu. Mimi hata nilisponsanga Mkikuyu mpaka kamaliza shule from form 1 mpaka form 4. From form 1 is that I have good heart. Unaniambia, unaingia live, unaambia watu mimi natumianga sistako pesa, sistako reverse hiyo pesa with immediate effect. Simngerekodi hiyo mnipe. Nimesema nime cancel kusomesha huyo mtoto. From leo nitablock mama yake na kila mtu. Kila mtu. Juu mimi sipendi upuzi. I don't like shit. Hi Pat Junior. Hey, nitablock kila mtu kwa hiyo familia mimi. Juu mimi sitaki ujinga. Wewe uko hapo unasaidia. Amkusikia venye Emi alitusiwa. Ukipenda sijui kujia friji yako. Yaani unasaidia mtu tena na kutukana. Ati mimi najibembeleza na anapea watu wa kwenyu pesa. For real. For real. Unaweza ingia live na unajua Lavi, nikiongea na Lavi hadi Lavi alinipost hiyo siku. Naongea because of that lady. Yeye ni danda juu hata sahii watoto wanafungua next week. Huyu Lavi alifaa aende anunue vitabu za mtoto. Hiyo ndio pesa nilimpea, ama nilimpea pesa ya nini? Mi usiwahi niongelelea wewe. Na nilisema na wache everybody, sijui nikikuja huku nimeenda kwa mganga. Nilisema I can't take. Siwezi chukua. Una complain sijui everything I say, sijui we record, sijui what. I don't even want to see you like this. Hiyo recording nitakurecord wapi? Nakwambia don't want to, yani kata neno suchi kamayo kadua. Staki. Staki kabisa. Na mimi siwezi chukua time yangu wenye wanasema nimeenda kwa mganga. Nilimwambia side mirror yangu inaweza jenga kwa kina mtu. My side mirror can build someone house na inunue kokoto, inunue mpaka ilipe fundi. Mtu kama huyo I can take law of myself. Comments wanashinda, Cindy ameenda kwa mganga. Mi niende mganga mtu side mirror yangu ni 80,000. Hiyo ni nini band ngapi? Ni simiti band ngapi? Mnikome nyinyi. You provoke me too much guys. Hata nijaribu kutulia, hata niende kwa church ni dance, nijaribu kudance. I came to the village to take my child to his father. Watu wanasema nilienda kwa mganga sijui kuharibu nini. I Cynthia Achieng' Ayugi. I Cynthia. For your information, my man is coming back. Na nitablock kila mtu kwa hiyo familia. I will block everybody. Na umekata usaidizi ya huyo mtoto. Sitawahi. Hivyo ndio ulikata usaidizi ya sister yako. Nikitaka kupeleka sister yako aende afanye nini? Sister yako afanye beauty. Mpaka huyo dem alisema thank you Cindy. Huyo dem ako na watoto wangapi? Huyo unajua Mama Petit. Huyo Lavi ako na 2 kids. Huyo msichana ako home. Hakuna kazi anafanya. Ako na Petit na mwingine.
Na nilisema as a single mother, I will take care of Petit na wewe nikupeleke mahali ujifunze. Guys, from my heart. Si ati mtu aliniambia ujifunze beauty, ukimaliza beauty si ni 1 year ama 7 months. Ujifunze hata kusonga nywele, ukimaliza nikufungulie mahali. Brother yangu anaenda shule saa hii. Ameanza kujua kutengeneza nails. Kuchora tattoo. Si mtu ako na kazi yake yenye amesomea. Brother yangu anasoma inalingana 7 months, anasoma tattoo, anasoma nails, anasoma lashes, yani hizo beauty yote anasoma. Within 7 months atakuwa amemaliza kama ni sharp. Hiyo ndio nilikuwa nataka kufanyianga sister yake aende juu huyu dem ako na watoto wawili na ako home, is still young, young mother. Me, I support Young Women Association. Mpaka nilisema nikitoka kwa hiyo familia I will just help Lavender. Lavender aende. Unajua venye alipost nikitaka kupeleka Lavender shule, Lavender kuwe na kitu yake yenye itamsaidia in future. Mimi nikiwa na wewe guys, I want something that I will teach you how to fish. I will not give you fish to eat. Hata kama mimi ni mumama wako, acha niseme hivi, mimi sahi nipate boy na mimi ni mumama wake, I will not give you money. Nitaenda kwenyu, nione venye kwenyu kunakaa, nikuulize daddy, unataka aje? Unataka tuungane tujenge kwenyu. Mimi sitawahi kukupatia pesa ati uende kulewalewa nazo kama mjinga. I will not give you even one bob. Mimi kama ni mumama wako, nitakaa chini, hauna nyumba si ndio? Tununue simiti tuweke. Hauna nyumba si ndio? Tununue mabati tuweke. Hiyo ndio akili niko nayo. That's why Collins used to say Cindy is wise. Mimi pesa yangu si kama ya sherehe. Alisema kama niko na pesa, alisema saa ngapi? Ati kama niko na pesa niweke stima kwetu. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Na stima ya kwao si mimi ndio nimeweka na pesa yangu. Mimi stima ya yenye imenini, stima yenye iko kwa kina Janabi niliweka na my own money. Pesa yenye fundi ililipwa, mimi niliweka. Mi Cynthia, mimi nimefanya vitu gani kwa huyo mwanaume? Ati nikiwa na pesa niweke stima kwetu.
Kik idog kuro.
Yaani ma in kanyo mama ni ma enda ulale yawa. Ma in ng'ama onyisa nadwa dok kono. Ok anya dok. Ma dhi e ot ing'e ni ji winji. Mamangu ananiambia usirudi huko. Mamangu anasema ni mtusi. Hiyo iliniuma. Iliniuma by the way. Hadi iliuma mama yangu. Hiyo post familia yangu iliona. Yaani mother in law mwenye umeshakula nayo. Umeshakula na ani Olundu Meru. Ng'ato uneno no ya nyano Olundu Meru. Si unasikia mamangu anasema mtu ananitusi. Kumbe mamangu alishika hiyo kitu. Kumbe mamangu alishika hiyo kitu eh. Tingama yanya kik idog kuro. Mamangu hataki. Hataki kabisa. Hataki. Alitusi mama yangu ati mkundu ya mamangu. Na huyo msichana mwenye ulifanya mamangu atusiwe mkundu. We dem, mama yangu mwenye alinunua mpaka vitu zake. Na hiyo siku huyo mwanaume alikuja kwetu guys, mimi nakwambia nilitoa pesa zangu mpaka sister yake ananiambia my brother is broke. Kama anaenda kwenyu, umpe hata 5000 aeke kwa mfuko, aende ajidanganye nayo.
Ajidanganye. Ajidanganye. Sahi mimi nimesponsor, kitu inaniuma, nimesponsor mtoto hata siongeangi na Janabi, nimemblock. Nimeblock Janabi kila mahali. Nimemblock guys everywhere. Na mimi niliamua tu nisomeshe Petit peke yake because that nilimpeleka mpaka private school. Mnaweza comment aje mniambie because my heart is still good. Niwachane na huyo mtoto ama? Juu mimi kuadresiwa I don't. Niwachane na huyo mtoto ama niendelee tu kumsomesha? Juu mimi najaribu wachana. Yeah, niachane tu na yeye juu nilimit na huyo sister yake. Sister yake nilifaa nimpee pesa ya vitabu 2,000, pesa ya vitabu anunulie mtoto vitabu. Mi akiniona na sister yake anasema najibembeleza, sister yake anirudishie pesa. Omera, nimeachana nayo yao, nimeachana nayo. Achana iwe sio Yesu. Werigo, awera go wada. Atemo, usiepa. Anasema ati nikiwa na pesa niweke stima kwetu. Na mimi pesa yenye pesa stima ilikuja mpaka kwa kina Janabi hivi. Mimi nilitoa pesa yangu 6000. 6K nikatumia madhe. Nikaambia madhe mpaka mafundi walinipigia simu for the last time. Alafu leo unaniambia nikiwa na pesa niweke stima kwetu. Na pesa yangu ndio imefanya sahi kwenyu inang'aa, iko na stima. Omera, santi ya punda ni mateke. Sio ati stima imenishinda, ni venye stima haijafika kwetu. Stima iko huko Boke, Oboke na Westgate is too far. Sijui niseme like 5 kilometer away. Na hiyo 5, tuseme hiyo 5 kilometer away. 5 kilometer is like 10 minutes na gari. Ukiwalk ni like 25 minutes. Nitatoa pole kwa hiyo nini huko Boke, agole miere kwa hizo boma zote ifike kwangu hizo pole. We hata unaweza hivyo. Mamangu anatumia sola na kuna TV ya 43 inches na nimembaia betri ingine na kila kitu, ako sawa. Mangu ako na sola na hata nimembaia TV hapa juzi. Nimembaia TV juzi ya 43 inches, nimekuja nao na betri na inverter anawekewa. Kesho tunapakiwa rangi hapo ndani. Mpaka mamangu alinisifia akaniambia, Cynthia, jasia ya ber. Yule mtu wacha niwaambie, amesifu King Master. Anasema at least King Master alimpea pesa. Alitoa pesa yake, alimpeanga 3000. Ati huyo mtu at least. Mama yangu anasema hivyo. Cynthia jasia ya neber. Anyiso mamwania. Jasia ene momi ariembo garini. Nokonya. Nomiyaga pesa. Anyiso mama nia. Namwekea saa hii KK. Mimi sitawahi fundisha huyo do, huyo nani. Mamangu ananiambia huyo mtu wa Siaya, anapoambia mama, huyo mtu wa Siaya ni mzuri, hata ndio inafanya naendesha hii area. Na support yake, wamama walikuwa wanamtumia pesa, tulikuwa tunapiga story na yeye. Ananiambia, namwambia, mam, Mungu ndiye anapanga vitu. Kama ilipangwa tutakuwa pamoja, tutakuwa. Kama tutakuwa, hatutakuwa, nitapata tu mtu mwingine. Ananiambia, Cynthia, huyo mwanaume alinitusi. Huyo Janabi alitusi mama yako. Kila tukiongea tu ni mama yako anafukuzwa na mashetani. Ati nimejengea mamangu nyumba mzuri na mamangu halali, mamangu analala kwa jikoni. Yaani tukikosana mkundu ya mamako. Kitu yenye wai niambia, nimewacha kitu yenye imeniuma saa hii. Jana ana nini? Yaani baridi. Mvua imenyesha huko na ngomia. KK nitumie kwa kitu nimesota nyumbani namaliza watu.
Oh. Acha niwaambie guys. Petit nimewacha kumsomesha. Mtu mwingine atamchukua. That lady is innocent. Na me I wanted the best. I wanted the best for that Petit. That's why nilishika huyo mama Petit anaitwa Lavenda. Na Lavenda ako na watoto wawili guys. She's still young. Huyo sis Janabi Junior anajiita hivyo. That lady is still young. Ako na watoto wawili na kwa ushago. Mi nilikuwa nataka kumpeleka course. Course hiyo akiwa kwangu. Aende course. Juu nimemwambia kuna kitu unafanya hapa. Join my brother. Join my brother. Usome kitu ukuwe nao na akili. Siku moja unikumbuke, Cindy changed my life. But nilisema I will make sure I give yani a needy person mwenye anaitaka nitampea. Because guys, mimi kitu inanifanyanga hivi. Like if I promise something to somebody, then I gender successful, I do it for someone else who need that help. Then roho yangu inatulia. Hivyo ndio nakuanga.
Hello,
Hiyo ndio nakuanga.
nakuuliza,
Hivyo ndio nakuanga.
unanisikia?
Nikitaka kufanya kitu sasa venye nataka kufunza hiyo Petit, I will sponsor. Kwanza nitasponsor huyu mtoto. Huyu nilimuona kwa church.
Mbona
Acha niuonyeshe.
Ninakutext haujibu, unafanya?
Acha niuonyeshe huyu. Kuna mtoto nitamsponsor. Cindy Reborn.
Ulikuwa TikTok, ulikuwa unafanya nini? Kuwatch na hujaona ni TikTok.
Mimi huyo jina hata sitakangi.
Ulikuwa na
Mnaona huyu mtoto, huyu mwenye amevaa. Unaona huyo mwenye alikuwa amevaa huyo kadonyile, huyo ana dance dance.
watch ulikuwa live.
At least let me give her that sponsorship. Wachana huyu.
Sasa kama kutext wewe unajibamba live.
Huyu hapa. Acha nimpe hiyo sponsorship yenye nilikuwa nitajengea jirani yangu. Mimi nikitaka kujengea King Master na kuambia I was, yani nilikuwa guys, akili yangu ilikuwa hapo, I want to build, I want to build. Then ikaenda ikabounce. I build it for my brother. Na brother yangu sasa yako hapa ana enjoy. Hata nilimletea bed juzi kama yangu, lakini ya black juu hii ni ushago. Nimletea, I will make sure I give them best life. But wacheni kuniambia sijui mara oh, mara na I'm forcing myself to your family because nasaidia mtoto, a child who need help. A child who need help. Unafungua live unaanza kusema I'm forcing myself to your sister. Mimi na force kwa sister yako aje?
Eh? Eh, anoko. Yaani eh.
Fungua business, TikTok itaisha soon. Mi sitaki hata kuwaambia. TikTok ikiisha nitawauzia hizo vitu zangu Facebook zote. Juu mimi sita afford kulipa hiyo rent. Nakuambia nitachukua hizo nini, bed, dining table, TV niuzie kila mtu. TikTok ikiisha nauza kila kitu na natoka naenda na nachukua bed sita. Naishi bed sita. Nachukua gari yangu naweka kwa kampuni huko. Inanipea pesa per month. Alafu naweka mtoto wangu kwa boarding school. Then nabaki peke yangu. Nafanya sijui nini, natembea Nairobi mzima venye nilikuwa na nini kitambo. Mi kitambo nilikuwa natembea Nairobi, I was walking in the city. Nilikuwa natembea. Coast lawyer. Hebu nione. Boscan. Aduni. Kingina socks e nini kanyo.
Baby.
Uko aje lawyer? Konya gi socks na e bedroom ba kanyo.
Nataka Embakasi.
Uko aje lawyer?
Napitia magumu. Mbona huyu Kolo anatafuta nini?
Kwani ametusi nani?
Anapigana vita Nyakwar Janeko lakini anajikuta kwa Lideps. Amemention jina langu eti mimi nilisema gari sijamwambia congratulation ya gari yake. Kwani lazima kumwambia mtu congratulation na gari si ya kwake? Na mimi mwenye gari yake ndo alinitafuta akaniambia gari ni ya kwake.
Gari ni yake, si alionyesha venye KRA anamnini logbook, anamwambia ende logbook.
Si but mwe aliyempatia gari, mi sijakataa, kila mtu na neema zake na baraka zake. Lakini huyo mwanamke wake ndo alinifuata mimi na kunieleza udaku yote na akanipa baadhi ya evidence.
Acha nivae socks, nasikia baridi leo.
Sasa inakuwaje ananiingiza kwenye drama yake? Kwani unaturoga sisi toka kiza?
Sitoroki, navaa socks, huku kuna baridi, mvua imenyesha. We,
Ale. Kwani uko wapi?
si niko ushago?
Watu wa Mutahi niacheni kidogo. Mimi nitakuja kuchanga mwishoni kabisa. Watu wa Mutahi.
Ah ah. Nini imefanyika? Nani anachangiwa?
Ni Mutahi. Watu wa Mutahi mimi nitakuja kuchanga mwishoni kabisa wote wakimaliza. I have the reason.
Guys, Mutai ni nani?
I have the reason. Nimegundua wanataka kuniachia mzigo peke yangu. Big Daddy anakuja, yes. Wanataka kuniachia mzigo peke yangu na wajua hawa. Kwenye shida nipambane na wao, kwenye furaha waanze kuna platform nyingi sana. Wapambane, watakapoishia mimi nitaendeleza. Yes, wanataka kuniangushia mzigo.
Mutai ni nani?
Niliwashagwa, nimekaa chini kawagundua tu mchezo unavyoenda. Mutahi ni msichana mdogo, mrembo tu mashallah. But alipata ajali ya pikipiki. Akavunjika miguu lakini anaendelea vizuri na kwenye matiti hapa nimeona nyama nyama zilitoka na kwenye mikono. So anahitaji pesa. Jana tuliambiwa ni 500K inahitajika. Leo hii nimeona bili nyingine ni 700K. Sasa najiuliza, na mimi nilishasema huu mwezi wa nne kuchanga itakuwa ngumu. But nikasema kwa uwezo wake Mungu tujitokeze tuweze kumsaidia huyo demu. Sasa ni kama huu mzigo wanataka kuniangushia peke yangu, hapana. Mimi ndo nitakuwa wa mwisho kuchangisha. No, wanasema ni 1.1 million inahitajika.
Hey. Tena imeingia mpaka 1.1.
Imeongezeka na jana usiku tuliambiwa ni 500.
Ama wamesikia TikTok pesa ni mingi.
Mimi hata sijui Cindy, I don't know. Ndio maana mimi nasema wachange wakimaliza mimi ndo watakuja kwangu mwishoni kabisa. Sababu nimejua wanataka kunitumia vibaya mimi. But mimi nitamsaidia, sijakataa. Nitatumia energy yangu na nguvu yangu na hata mimi mwenyewe nitamuongezea cha kwangu mimi. Tutamsaidia. But niwe wa mwisho. Kila platform huyo demu aende. Kila platform ambao watu wanafungua live aende azunguke, sio kukwamilia watu wawili watatu. TikTok Kenya ni kubwa sana, which is Mungu ni mwema, ni kubwa sana na watu ni wengi sana. Mali safi amhost huyo dem, akimaliza aende kwa Nyakwar Janeko 500 surgery. Makubwa. Cindy, are you okay? Are you
Niko sawa, ni tunapigana vita na ex wangu.
Pigana, kanyaga huyo kidogo.
Ya, tunapigana na ex kabisa. Mimi nilikuwa nimesponsor mtoto wa sister yake. So venye nilikuwa nakuja Kisumu, tulimit na huyo sister yake tukakula supper juu watoto wanafungua saa hii. Nilikuwa nimpee pesa ya vitabu. So anasema niko desperate, ati nafuatana na familia yake. Mimi ati sister yake arudishe hizo pesa. Yeah.
Ni ex gani sasa? Ex huyu mpya au ule wa zamani?
Huyu macho giza.
Macho giza tena. Utanimaliza. Hapo pa macho giza ndipo. Sasa macho giza ni kama sasa we Cindy. Macho giza kuna pesa labda kama hiyo pesa iko surudishwe pesa yako ufanye mambo yako.
Yeah, ndio anirudishie, ndio nataka anirudishie hiyo pesa nilitumia sister yake. Ache kuniharibia jina.
Akupe pesa yako. Janabi, rejesha pesa ya Cindy, tumechoka. Kama unataka kuolewa na kuoleka ni vizuri zaidi. Na kama Cindy ni mwanamke single mother, aliamua kukuweka, alikuosha, ndo nakusapoti sasa, unaelewa? Umesikia? Janabi, ndo nakusapoti client kwenye vita. Janabi, ulioshwa, ulitoka sui Nyeri huko ukiwa unanuka vumbi.
Hauna mbele wala nyuma. Umekuja na nguo zako kwa baskeli, tukakusaidia, tukakuosha, tukakufanya pedicure, manicure, nyegezua, ukang'aa, ukapendeza, na simu ya mkopo tukakuchukulia. Leo hii unamgeuka client wangu, eh? How dare you, unamgeuka client wangu na unajipiga kifua eti pesa urejeshe. Kama ni mwanaume kweli, rejesha.
Sasa alafu anaenda naambia watu ati kama niko na pesa niweke stima kwetu. Na kuambia lawyer, mimi hata hivyo venye tuliachana bado tulikuwa tunaongea mpaka mimi nilikuwa natuma pesa ya stima, hata hiyo stima imewekwa kwa ni pesa yangu. Alafu leo ananitusi ati nikiwa na pesa niweke stima kwetu.
Hapo hapo.
It's okay.
Hapo hapo. Hapo hapo.
It's okay.
Subiri ni kusapoti. Janabi, hata stima uliwekewa, mwanaume suruali, hauna mbele wala nyuma. Tunaomba haraka sana tupige simu mafundi waende wakakate hiyo stima, kwa sababu kwenu ulikuwa una stima. Leo hii umepata mwanamke ambao hujui
Hata siku yenye nilienda kwao ya kwanza si niliibiwa simu ya 50,000. Si leo natumia simu ya mkopo.
Nilijua tu kwao ni wezi, ni matapeli na zile mbao na mabati ziko wapi?
Nakuambia aliniplania huyo mwanaume, nilienda kwa ba. Kama nilikuwa naacha Janabi nilimwacha hiyo siku. Juma swara ilikuwa inanifuata. Sasa natumia hii ya mkopa nalipa 1000 per week. Siku yenye nilikuwa hadi hiyo maneno nilisema sitawahi sema TikTok. Nilienda. Alafu anashinda tu form ni gani? Tuende kwa club. Nimeenda kwa club kuacha simu hivi. Simu hakuna. Simu ya 50,000 Vivo Y29.
Ni sister yake aliiba. Yeye ndo aliiba akampatia sister yake. Wakaenda kuuza. Cindy, mabati tunayataka, ile mabati ulinunua kwa na Janabi tunayataka. Tunataka zile mbao na misumari na mafuta ulinunua mpaka unaenda kwao na gesi. Gesi inatoka Nairobi.
Mama yangu aliniambia nisichukue hiyo mabati, ina watu mtu anaweza nifanyia mabaya. Mi nimeachana nayo.
Tupee kanisa. Tuchukue mabati tupee kanisa yoyote ile. Kama sadaka. Usiache kitu kwa ex. Tutoe sadaka. Kisirudi kwako lakini pia kanisa. Kwa kanisa uchawi hauendi. Na misumari. Imagine ulikuwa unatoka Nairobi na gesi kwa kichwa. Cindy, unaenda kupika kwao na gesi na gesi hawaijui. Leo anakudharau client wangu. Kwa hiyo itakuwaje?
Mambo ni magumu.
Sio magumu, arejeshe pesa.
Ya, alisema sister yake arudishe pesa na sister yake alishanunua vitabu na pesa. Sasa atarudisha ati sister yake arudishe hizo pesa. I'm so desperate kuenda kupatia sister yake pesa. Unajua huyo Petit huyu mwenye anaongeanga anakuanga talented. Ndio mimi nilisema ni msponsor mpaka malize shule. Hiyo tu. Hata kama tuongee.
Huyo Petit ni nani yake?
I think kuna kitu wananificha. I think huyu ni mtoto wake.
Ala, ako how old? Nini umenitu? Mafla, hemu niache kidogo. Ehe.
Ako na 5 years. Si nilimfanyia birthday ya 5
Huyo ni wako. Mr. Mafla ni nini? Nitakublock Mafla. Wacha kuniko-host, niko busy kidogo na client wangu hapa tunapigana vita. Huyo Petit atakuwa ni mtoto wake. Kwa nini
Ya, ni mtoto wake. Juu tukitongozana ya kwanza nilimuuliza, Petit ni mtoto wako kweli? Akaniambia alizaa na Mluya na huyo Mluya alimwachia mtoto. Ati Mluya akienda anaachanga mtoto. Na the love huyo mwanaume anapendanga huyo mtoto. Na mbona apendangi watoto wa sister yake hivyo venye amependa huyo?
Huyo ni wa kwake.
Hata kitambo tukiishi na yeye nikimwambia Petit analia, hata kama alikuwa ameenda kunywa pombe anakimbia. Anatoka kwa klabu mbio. Nasema hii mapenzi ni ya baba.
Si ya kawaida.
Ama hii mapenzi hii si ya kawaida. Na mbona pendi watoto wa sister yake hivyo?
Sasa
Nitamuexpose. Anasema mi ni desperate. Ati sina stima kwetu. Anasema sina stima kwetu, nikiwa na pesa kweli niweke stima. Na mimi si nilimwekea stima kwao na pesa yangu.
Imagine. Lakini si nilikwambiaga ujipende utaki kunielewa. Angalia namna unashindwa kupeleka stima kwenu hata kama umejenga, unajinyima, unapeleka stima kwao na mwanaume. Are you mad?
Hapana, stima ya kwetu ni mbali.
Ya kwao ilifika kwa mlango. Sasa ni pesa hizi za kufanya wiring, mi ndio nilituma.
Sasa unaonaje? Si ni bora ametuondokea, lakini huyo mtoto utaendelea, utamsomesha au utamwachia baba yake?
Ndio nilikuwa nauliza watu ni nimsomeshe ama niachane nayo. Watu wameniambia mimi si Yesu. Huyo bibi yake mwenye anataka kufanya nao harusi sahi amsomeshe.
E, kwa sababu kama mumeachana mtoto na ni mtoto ambaye anahusiana na yeye na si mtoto wako, na sio dhambi. Mtoto ni malaika, lakini mrejeshe kwa wenyewe. Akitokea tatizo lolote na yuko kwenye mikono yako, watasema we ni bitter ex, mtoto umemfanyia mabaya Cindy.
Aa, mtoto anasoma home hadi mi nilimpeleka kwa shule mzuri. Juu alikuwa shule yenye watu like shule down ile unajua tu shule za ushago. But mi nilimpeleka shule mzuri ile nini academy za ushago. Nilikuwa namlipia fee.
Basi huyo muache Cindy. Maisha ni mafupi, hauwezi jua wako watasomeshwa na nani. Kama sio pesa nyingi na huyo mtoto unamsaidia, we pigana vita na Janabi, huyu mtoto mweke pembeni tu. Tumeelewana? As long as yaishi kwako.
Yeah, lawyer, nimesikia.
Yeah, huyo ni malaika huyo. Huwezi jua mtoto wako kesho kutwa utasomeshwa na nani ukiwa haupo. So tumuombe tu Mungu, but asiishi kwako.
Anaishi tu home but mi namsomeshanga tu. Fiki nini wakitaka nini natuma tu hivyo.
Yeah.
Alafu mama yake alinipigia simu. I hope hiyo video ili trend. Mama ya huyo mtoto anasemanga ni mamake. Tulimit Kisumu, nilifaa nimpe pesa za vitabu. Anakuja live anasema najibembeleza kwa familia yake ati pesa yenye nilipatia sister yake anirudishie.
Ah, ah.
Eh, sio ndio kitu imeleta shida ati nirudishe hiyo pesa.
Majirani mliopo hapa kwangu, what do you think? Huyu mtoto asaidiwe. Kumbukeni Cindy na Janabi hawaelewani, na mtoto anayesaidiwa hapa ni mtoto wa Janabi. Naomba komenti zenu nizione, lazima tujadiliane hii kitu, sisi wote ni wamoja hapa. Munaonaje? But akili yangu inaniambia mtoto ni malaika, lakini sometimes tena mwanaume anamletea madharau Cindy. How come utalea mtoto ambao si wa kwako na aliyekuletea mtoto anakuletea madharau? Kwangu watu wamekataa Cindy. Komenti zote kwangu wamekataa, wamesema mtoto apewe baba yake ndo amsomeshe, kwa sababu umesema anaishi kwenu, si ndio?
Nani?
Huyo mtoto
Haishi kwangu, anaishi home. Sasa mi namsaidianga tu, natumanga pesa ya vitabu na mpaka ananitumianga every time nikilipa school fee ananiambia thanks, nilisikia ati umelipia Petit.
sasa hiyo
Nilisema mi nilisimama na Petit na nilisema nitamsomesha. Juu aliniambia alikuanga na mama mwingine Gulf, alikuwa analipianga huyu mtoto shule. Na huyo mama alienda kamblock, hakuwa anamuongelesha.
Basi ni hivi, maamuzi yamechukuliwa hapa. Akili ya kwako changana na wenzako. Watu wamesema kwamba huyo mtoto, hiyo pesa ambayo kunalipa vitabu, Janabi ajilipie mwenyewe hiyo pesa, mwekee Jeje kwa akaunti, itamsaidia huko mbeleni. Malipo ya wema ni wema, Cindy.
Ya saisi ananiona desperate venye anaambia watu ati mi ni desperate, natafutana na familia yake, napatia familia yake pesa. Ati sister yake refund hiyo pesa yenye nilituma hiyo ya vitabu.
Ni bei gani ulituma? Ulituma how much?
2000.
Ni nyingi hiyo, ni samaki tilapia 20 kwa Neli Noeli. Arudishe, tuweke kwenye friji bwana.
Yeah, yeye ndiye anaingia live anasema ati I'm so desperate kutafuta familia yake kumtumia familia yake pesa kama wajaniomba.
Arudishe. Tunaagiza samaki kwa Neli Noeli, tunapewa boksi nzima kwa hiyo 2K hiyo hapo, na maisha mengine yanaendelea, ili mradi familia yako ende chooni. Hawa watu wengine ambao wana shukurani, achana nao. Na hii harusi ungeenda, si ungempiga tu kofi, ungewapiga.
Nimeenda na nasikia Rus kaput. Si anasema Rus kaput.
Eh?
Siulize watu. Ndio watu wanasema ati nilikuja sijui nilikuja huku nikafanya uganga. Unaona venye watu wananitroll.
Wasikutroli client wangu, unajua mimi nakupenda sana.
Ana kaputi witch. Hebu nieleweshe hiyo kitu. Yaani harusi imeishaisha vipi ghafla bin?
Wanasema ni hiyo harusi ni clout, mara harusi sijui, I don't know. Mimi singeenda lawyer.
Hapana, ni kama wanakuconfuse tu, harusi ipo au?
Mi sijui na sitaki kujua. Ndio watu wanasema mi nilikuja kwa mganga, sijui ni stopishe harusi. Nilisema mi siwezi stopisha harusi ya Janabi. Mimi nakwambia side mirror yangu peke yake inatengeneza kwao, inanunua mchanga, inunue simiti na iplasta kwao. Mimi I can't take law of myself.
Jipigie makofi.
Niende ati ni
Jipigie makofi.
Yeah, hiyo ndio kitu nawaambia.
Ehe.
Mimi I can't take side mirror yangu inaweza nunua simiti kwa kina Janabi. Mimi nichukue time yangu mtu kama huyo ati I'm going for a witch. I can never. Na watoe hiyo kwa akili kabisa. Siwezi lawyer. Mimi nilikuja ushago kuonyesha mtoto wangu baba yake. Wache kusema sijui nilienda sijui kwa mganga. I can never.
Eh?
Si tuko na sola, si kwetu tuko na sola ama mnataka niwaonyeshe? Tuko na
King Master, King Master nitafute. Nina ujumbe wako King Master.
Mamangu ashalala. Do.
Kuna kitu hakiko sawa hapa.
Velma, mimi niende jiko.
Au Cindy anamcharaza huyu kutengeneza mambo ya. What is going on?
Super, thank you. Nilikuwa nataka kuona kama mama. Sasa ni usiku, sola iko huko juu. Iko huko juu. Lakini haiwezi onekana sahi. Nitaonyesha kesho, si tuko na sola. Si ati hakuna sola, kuna sola lawyer, sisi tuko na sola.
Unarudi lini Nairobi?
Narudi Nairobi. Sitaki nirudi. Unajua ukitravel karibu Mosha apate accident ile siku. Karibu tu hivi apate accident. Juu labda mtu alienda apulize kitu ati. Hey, la, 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 la.
Na mbona kuna watu wananiambia hapa Cindy.
Gari ya Cindy.
Kuna watu wanasema labda mnacharazana ili mradi mtafute ipatikane traffic ya mambo ya hapa na pale. Mimi sielewi what's going on.
Traffic ya nani?
Mimi najua ulisha move on but watu wengine
Si nilimove on hadi anasema live nilimblock. Mi nilimblock kila mahali na namwambia sasa hii pia nitablock familia yake yote wenye tunaongeanga nao, nitablock. Nitamblock everywhere in his family. Nitablock Janabi, nitablock watu wako. I will block.
Na huyo ex wake anajua kwamba mwezi huu tarehe 3 na tarehe 4 ulikuwa kitanda kimoja na Janabi. Anajua.
We na unaingia wapi lawyer?
Lazima tugusie, unatakiwa kumuumiza sasa ex, si ni ukweli.
Ex mgani?
Unapiga kwenye ex wake huyo mwanamke sasa.
Kwani ex ni mtu umeshaona, si huyo dem hajamuona bado. Jamani, naona ex wa simu.
Si ndio sisi client, mimi ndo nakufundisha pa kumuumiza mtu sasa. Wewe mbona uelewi? Si ni ukweli, si ni reality mlionana na huyo na Janabi tarehe 3 na tarehe 4 mwezi huu, na walikuwa kwenye mapenzi na huyo mpenzi wake. Ndio ujue kwamba huyo ambaye anaenda kuolewa sio mtu mzuri, pia ni cheater. Ana cheat cheat left right center.
Hapana, hiyo alikuja tu kunifungua tu.
Sikukufungua, si ndo aliingiza hiyo kitu ndani?
Kunifungua, uelewi. Si ati tulipendana tu, kunifungua.
Alimwaga ndani.
Nilikuwa nimefanyiwa operation na mamake alisema nisilale na mwanaume yeyote mpaka Janabi akuje.
Aki TikTok ina maneno. Wow. Majirani muniue mimi.
Sinakuambia lawyer, mi nakuambia venye iko. Alisema mpaka Janabi akuje kwangu anifungue, ati asiponifungua sitawahi kuwa na mtoto tena.
Oh. Really?
Hiyo ni mila.
Ni mila za sisi Wajaluo au?
Yeah, sasa alikuja before, alikuja tangu atoke, amekuja tu mara tatu peke yake.
Mara tatu. Alimwaga ndani mara tatu na ako kwenye ndoa mpya.
Alikuja siku yenye nilipata accident kuangalia gari, akakuja next day nikampea curtains.
Na mbona yeye alikuwa anaficha na wewe ndio ulitangaza hii kitu?
Si alikuwa na ficha, mimi nilikuwa nataka kuambia watu kweli tu. Ati alikuja tu akaenda na hatuko pamoja. Juu watu walikuwa wanasema ni mboka na si mboka.
Lakini wewe ni vile tu haiwezekani. Unajua wewe Cindy na King Master ndio mlikuwa mnaendana kwa hii platform.
Hata mamangu anasema.
Mama yako anasema hivyo hivyo.
Ati King Master alikuwa the best. Huyo mwana.
Nakwambia, ngoja nikwambie kitu.
Mimi jana pia akikuja kwetu mimi ndio nilimpea pesa akapatia mamangu. Lakini King Master alitoa pesa yake yake yake. Yake yake 3000 akapea mamangu, akapea babangu 2000.
Mama. Ina maana kumbe Janabi ni mume bwege. Yaani wewe ndio unampa pesa kumpa nani? Ni mume bwege, hana kitu. Na hapo kumbuke kwamba huyu nani King Master alijitolea pesa mfukoni mwenyewe.
Na King Master ndio ameshakula kuku kwetu peke yake. Hakuna mtu mwingine.
Kumbe. Wow, misimisi haoni kama ni vile tu naye anajifanya King Master unajifanya tatizo la King Master naye sasa anajifanya hai hai na anajua mambo hakuna. Si mfanye mambo kama kawaida. Unajua mimi niko nawapenda mkiwa wawili, mnakumbuka?
Hapana.
Hauwezi kurudi. Hamwezi mkarudiana.
Hatuwezi juu nilifukuzwa kwao, watu wa kwao wanitaki. Hiyo ndio ubaya.
Oh.
Juu nilitukananga mama yake.
Guys, nimepewa kadi. Tapuru, nimepewa kadi ya nani zimekwama. Ulitukana mama yake?
Si tulikitusiana ni mama yako uliua, sijui babako kaburi, sijui.
Okay, ulifanya makosa ndio, lakini pia na wewe na yeye pia alikutukania mtoto wako, alisema mtoto wako akudinye, which is ni tit for tat is fair game.
Basi sasa niko na mtu mwingine.
Si ndio uko na nani?
Si anatoka nini? Anatoka next week, anatoka Dubai. Ako na watoto wawili, ni mtu mkubwa, ako na 37 years.
Huyo ni bibi ya, ni bwana ya mtu.
Bibi yake aliendanga.
Oh, pole. Kwa hiyo sasa hivi unadate na wewe pia wa maji, umepanda bei.
Dubai bwana, nakwambia imeshinda broki broki. Sasa niko na mtu wa Dubai asha book flight, mimi ndio nitamuendea airport.
Maie. Kwa hiyo uko na nani? Uko na passport?
Namuendea airport akiland. I'm going to pick him.
Si ndio nataka labda nikitaka na mimi nikuongeze pesa kidogo ufunge safari uende Dubai hata wiki moja ukatembee. Una passport?
Sinanga.
Inabidi utafute. Si 7 sio 8K.
Passport ni 15 ukisukuma.
Sasa utakuwa unaangalia tu akina nao na Maldives, wewe umekaa tu hapo kwenye gari tu na ulazima utembee dunia ikuone. Na ndio maana wanakudharau.
Milioni 1 we loyo unataka niende Maldives na 1 million.
Wamesema ni 12K hiyo passport ya haraka haraka.
But when my boyfriend came, he will see what to do. He's a good man.
Good man hamjaonana?
Anaongea vizuri yani, then is mature.
Unaona sasa mambo yako? Yaani umeshajua ni good man na hamjaonana ujue tabia yake. Kuongea tu inakutosha kuwa good man.
Na huyu mwingine mwenye alikuwa anataka kufanya harusi na mwenye wajaoana nayo.
Harusi bado iko, wasikucheze akili. Mimi si ndo nakwambia. Wanataka uwe disappointed, uongele kwamba haipo na baadaye ije ifanyike uaibike. Sema harusi iko.
Mimi I don't care about them. Nilimwambia mimi siwezi fightia mtu mwenye side mirror yangu inaweza tengeneza kwao. I can't.
Yeah. Angalia unavyopendeza Cindy. Unajua hata ukifa wewe hauozi. Macho malaika. Mtoto mrembo na yana nashangaa unakosea wapi? Angalia
Mimi nikikufa mnikaushe mchwa isinikule.
Tukukaushe.
Yeah.
Kwa na mafuta na nini au tukuchome?
Mimi msinichome. We.
Tukukaushe vipi tena kama samaki?
Kama Raila, kama samaki.
Hiyo pesa umetuachia kukuchoma sindano za kukukausha.
Mnanikausha venye mlikausha Raila. Like hakuna kitu inaniguza kwa sanduku.
Hiyo sindano unajua bei yake?
Mtachanga.
Makubwa haya. Madogo yana nafuu. Majirani mmesikia?
Si nikisha kufa nayo mtachanga kama bado mko TikTok.
But kufa haufi. Mimi nakutakia maisha marefu. Nataka JJ akue awe mtu mzima uishi maisha bora. But Cindy, hiyo pesa wakurejeshe. Wasikuletee drama.
Yeah, wanirejeshe hiyo pesa. Janabi anirejeshe hiyo pesa.
Pesa urejeshewe na huyu mwanaume mpya ambao umesema umempata mwenye watoto wawili.
2,000.
Kuwa makini kwa sababu nilishakueleza hatutaki JJ aone wanaume tofauti tofauti kila kukicha. Kama mtoto inamuumiza kiakili. Na
Huyu ni mtu mature, hata tukimeet mpaka vitu zikuwe mature sana. Si ati like anakuja nishamintroduce kwa mtoto nishamleta, like lazima nimpime mpaka nijue who is this.
Basi kama ni hivyo,
Anataka fame, anataka mapenzi ama ni gari yangu ameona ndio maana ananitaka.
basi kama ni hivyo,
Lazima nijiulize maswali. Unajua sasa nimepita heartbreak mingi lawyer, mwenye kuweka mtu kwa roho. Lazima nisome huyu mtu ni mtu mgani. Ni mtu ameona haria, ni mtu ameona niko famous, ama ni mtu anataka to date. It will take me time to accept that man. Hivi nao tunaweza peana, but through my heart, my heart will talk.
Hivi mtapeana?
Itaongea.
Umesema hivi mtapeana?
Hiyo ni kawaida.
But msipeane kwa hiyo nyumba ambapo mtoto wako yupo, mkakutane BNB.
Nakuambia ni mtu mkubwa atatafuta BNB mahali tu chill.
Good. Hapo ni sawa. Hapo ni sawa. Imagine juzi niliota eti gari yako logbook imeibiwa imeenda kuuzwa Uganda. Asio kwamba ni huyu mwanaume mpya.
Leo usiseme hivi.
Nakuambia reality, niliota usiku wa manane ni kama naona mtu ameingia kwenye maisha yako, ameiba logbook, amechukua gari ameenda kuiuza Uganda. Sasa basi,
Nakuuliza, mtu anaweza iba logbook yako?
Zinaibwa. Hey, inaibwa naenda kwenda nayo Uganda huko. Kwani hujui? Si ndio maana zinafichwa mbali.
Si mimi napelekanga logbook yangu Equity.
Kwani umechukua mkopo?
Hapana, si unawekanga huku Kenya inakubaliwa. Unapeleka banki na kuwekea.
Kwa hiyo kwa sasa iko ndani kwako au iko Equity?
Iko Equity.
Hapo sawa. Hapo ni sawa. Vitu vyako vya thamani usiweke karibu na wanaume. Cindy, sisi wanaume ni watu wa ajabu sana. Unanielewa?
Hata mamangu aliniambia nipelekange huku, nipeleke kwa Equity ukiwa na logbook kama title deed, unapeleka huko unawekewa.
Yeah.
Ukitaka kutumia unachukua tu. Inaweza kaa hapo hata 20 years na kuna kitu inafanya.
Sasa huwa mimi nafikiri wakati huu ni wewe muda ufocus sasa upate nyumbani kwako, Cindy.
I will get my house in Jesus name. Lawyer, napitia yenye hata sitaki kufunguka hii TikTok. Lawyer, naomba tu Mungu nipate tu nyumba yangu imeniita jina
Unapitia nini, Cindy?
Makubwa.
Madogo yataisha. Pole sana.
Hiyo tu nipate tu nyumba yangu. I will make sure I get my house in Nairobi in Jesus name. I must be with the owner of, I must own my own compound. In Jesus name I pray and I believe. Hata kama hii gari nitaweka kwa kampuni ninunue nayo nini. Inipee pesa kila mwezi na nijenge tu nyumba yangu.
We ni Big Daddy. We mi namshukuru Mungu, Mungu alikutoa Cindy, Mungu alikutoa mbali ulipo. Sasa ni bora, ni muda wa kujipanga. Mungu alikutoa mbali, una ushuhuda kwenye maisha yako. But hizi drama cheap cheap achana nazo.
Kama ni pesa yako wakurejeshe, maisha mengine yaendelee. Na kama huyo mtoto masuala ya kumlipia, wachana nayo. Hiyo huruma achia estate, atalipiwa na mzazi wake. Angalia mtoto alivyokuwa mrembo huyo. Sio ni kuroga unarogwaga Cindy. Hivi unajitazama vizuri?
Yeah.
Angalia macho yako. Unayaona?
I'm seeing myself.
Angalia pua yako, unajiona?
Yeah.
Unaona urembo uliokuwa nao?
Leo mimi ndio nimepikia mama yangu nyama.
Ah.
Na ugali.
Nyama ya nini?
Si nyama ya ng'ombe.
Kwani hapo nyumbani mama anakaa na nani?
Na bwana.
Bwanake? Asikia.
Ni mila.
Nilijua mama ni Ejigo, kumbe mama bado yumo.
Ni mila. Ameza wanaume. Sasa mila inasema Afi, thank you. Mila inasema ati ukizaa mwanaume lazima ukuwe na mtu kama hajajenga, lazima ukuwe na mtu kama bwana yako alikufa.
Kwa hiyo huyo mwanaume ni wa kumsaidia tu mambo mazuri mazuri. Lakini nilijua mimi ni Ejigo, kumbe ni eji utamu. Sio mbaya, maisha yenyewe ni mafupi haya. Utamu ni kawaida guys. Yeah.
Hata ukifika menopause.
Ala. Na hivi Cindy nikuulize, huu ugomvi wa nani wa Kolo na huyu Nyakwar Janek wanaulizana nini?
Sijui nani alianza. Guys, nani alianza mwenzake?
Na alianza hizi vita mpaka Kolo anakuja kuniingiza kwenye hizo vita. Nani alianza? But Kolo anaambia, oh, eti Boskani, oh, Boskani.
Ati Nyakwar ndiye alianza.
Nyakwar ndiye alianza hii vita.
Nyakwar.
Hebu angalia wanaandika nani?
Commented Nyakwar.
Nani alianza guys?
Most wanaandika Nyakwar.
Huku kwangu wanaandika Kolo, mimi sielewi.
Mimi huku kwangu wanaandika Nyako Nyakwar, Nyako Nyakwar.
Hapo wanaandika Kolo ndo alianza. Most commented ni Kolo. But na huyu Kolo, wachana mimi, cheza ligi zako Kolo, wachana mimi kabisa. Kukuambia congratulations sio lazima. Wewe sio ndugu yangu. Ni mtu tumejuana hapa kwa TikTok. Eti oh Boskani, oh ni muongo, alisema si gari si ya kwangu. Yes, because mwanamke ambao ni wa kwako ndo alinipa habari. Kolo, sitaki nifunguke mimi sio size yako. Mi si wale ambao walikupigia video call ukaenda nani kwa bathroom ukavua nguo akakupiga bend over. Wanaume we usitake niongee Kolo.
Afi, thank you.
Usitake niongee, usitake niongee mambo wewe. Cheza unapochezaga. Ligi yako ni akina Nyakwari hao hao. Mimi nishatoa kwenye matusi huko. Usinipeleke. Tamaa ilikuua. Tamaa ilitaka kukumaliza. Mpaka unapigiwa video call unapokea. Na unajua ni wakina nani, wewe mwenyewe unajua. Unakufanyisha bendo, mwanaume anakuambia vua nguo na unavua. Una akili kweli? Alafu unakuja kujilinganisha na mimi. Funga huo mdomo wako.
Lakini Kolo koma lawyer yangu. Pigana na au akome tu lawyer.
Akome kabisa.
Lawyer ananga shida na mtu.
Mimi nikiwa nimetulia zangu tu ghafla binvu naangalia kwa nani kwa Lidebs. Eti Biskana na wivu hata kuni congratulate. Nikuambie congratulation ya nini?
Lakini lawyer wewe huwezi kuwa na wivu by the way.
Wivu wa nini?
Wewe Afi nitumie jet babes. Afi anani spoil.
We na
Acheza anapochezaga bwana, asilete mambo yake hapa. Mimi kuna vitu nikitaka kuzungumza hapa naweza nikafunga ardhi ikapasuka. Yeye anajua ni siri.
Hivi mimi niko mbona mimi nataka tu kusalimia Boscan jamani, Boscan mambo.
Poa sana, habari yako?
Cindy ni rafiki yangu, mambo Boscan.
Poa sana, habari yako?
Mzuri kabisa.
Karibu.
Asante.
Yeah.
Hivyo tu. Mimi nimefurahi kukuona na kusikia sauti yako.
Haya,
Asante sana, shukrani.
Sawa baby.
Cindy, Cindy. Cindy nakupenda, yani we Lion inakuja hii wiki. Tafuta match nikuwekee Lion. Tafuta match. Tafuta match. Nikuweke, umeniweka na huyu Boscan mimi. Tafuta match nikuwekee Lion mimi.
Sinakupenda hata we unajua nakupenda.
Tafuta match uone vile utatamba TikTok. Tafuta match nikuwekee Lion.
Umtumie sasa hivi, ngoja nimwekee hapa.
Look at this part.
Eh.
That part.
Umeniweka na huyu Boscan, kila mtu ananiambia ukifika kwa Boscan tutaamini wewe ndio you are new in TikTok.
Wewe nitetee.
Nikaambia mimi ngojeni muone. Ndio hiyo sasa, nimepata pesa na kupatia, sina wivu, sina wivu. Cindy, Cindy, weka match nikutumie Lion saizi uone pesa.
Weka weka weka, Cindy, weka weka.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.